Wa Tanzania hawana mafunzo. Maana yake imefika pahali hana haya. Akenda ndio wanaotoa amri wauliwe, wanachinjwa askari hao wao. Rafiki mmoja. Na kila aliyokuwemo kwenye listi achukuliwe na mkonoto. Atamua yeye Sefu kubaki au kuondoka, atamua yeye.
Salamu alaikum nyote wana sisi Rafia Silima. Karibu baba, nasema wewe mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti jadidi kuja wanakimbia, tuna shoa na mengi ya hatarisho Unguja yalienea tulifanyiwa. Matawi ya CCM mamea, watu wasio hatia biashara, hata askari wetu hadharani kumuua. Matangi wameburura.
Na wananchi wapenda amani kwenye mkutano wa hadhara wa mikoa ya mjini pamoja na magharibi katika kiwanja cha Mabata mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Borafia Silima Juma Mnek, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini, leo Jumapili tarehe 4 mwezi wa 11 2012. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Borafia Silima Juma, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Unguja, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi, waheshimiwa makatibu wa CCM wa mkoa wa Mjini na mkoa wa Magharibi, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC, waheshimiwa wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na wabunge, waheshimiwa wazee wa CCM na viongozi mbalimbali wa CCM, wana CCM, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha Wapo hapa leo kwa ajili ya mkutano maalum. Aidha, tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuja kuungana na sisi kwenye mkutano huu uliokuwa adhimu. Kutokana na uamuzi wako huo wa kiungwana uliotuonyesha kututhamini na kutujali, tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpya wa Magharibi tumeanza leo kwa nia ya kuelimisha wanachama na wananchi juu ya mambo ambayo yameanza kujitokeza na kuchukua sura mpya ndani ya mikoa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa duniani Mwenyezi Mungu ametuleta wanadamu na majini, akatupa jukumu moja pekee la kumwabudu yeye tu. Jema zaidi, Mwenyezi Mungu alitupa na mabara ya asili ya ardhi ya kuishia pamoja na makabila na rangi tofauti, ili tujuane tu, wala sio vinginevyo. Qur'ani tukufu na vitabu vya dini vyote vinathibitisha miongoni mwetu aliye mbora siku ya siku ya hesabu mbele ya Muumba ni yule anayemwabudu kwa dhati na Mola wake, wala sio rangi za mtu, wala uzuri wake, wala umbo lake, wala tabia zake, wala sharafa na ndevu zake, wala nywele nyororo, kilemba chake na utajiri wa mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumwabudu Mwenyezi Mungu kidhati sio ukafu. Umoja wa maimamu tunausikia hapa kwetu na uamsho ulio chini ya uongozi bandia wa viongozi ambao wamebainika kati yao ni wagonjwa wa akili, yaani wenda wazimu, wenye kufadhaika, na ripoti zao zinajulikana, zipo pale Madema polisi. Harakati za viongozi hao zimeonekana kuchafua amani na utulivu wa Zanzibari uliopo kupitia uamsho ambayo matawi yao ni pamoja na misikiti kadhaa ya Unguja na Pemba inayofahamika, ikiwemo mkakati wa kukataa kusomwa dua ya kumuombea rais wa nchi katika hotuba za sala ya Ijumaa, kinyume na silka za utamaduni wa Mzanzibari tokea zama za utawala wa kifalme. Mmoja kati ya viongozi wanaojiita wa kidini ya Kiislamu katika mbinu zake za kuvuruga amani ya nchi alibuni na kuongoza mgogoro wa daladala za Bububu akiwa yeye ni mdau mkubwa wa shughuli hiyo, mpaka serikali kuu ikaingilia ndani katika kuzima mgogoro huo ambao kwa manufaa ya wananchi kwa njia hiyo ya Bububu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi huyo huyo alibuni na kuandaa wafuasi wake wakavamia ukumbi wa skuli ya Haile Selassie wakati wa kuwasilisha rasimu ya muwasada wa mapendekezo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uvamizi huo ulipelekea kuchana chwana hati ya mswada, wafuasi wake kuvunja vunja baadhi ya viti, meza na skuli, kusababisha hasara kubwa. Hatimaye kulazimika mjadala huo kusita ili kupatikana usalama waheshimiwa wajumbe wa tume waliokuwepo pasi na ulinzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, makundi ya kihuni yanatokana na chama cha upinzani, ndicho chimbuko lake. Vurugu za tarehe 26, 27, 28 mwezi wa Mei 2012 na zile za pili za tarehe 20 Julai 2012, vurugu ambazo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein katika baraza la Idi Fitri tarehe 19 Agosti 2012 alizungumzia kwa urefu na kwa kina, na akataka Wazanzibari kulinda na kuendeleza amani, utulivu na mshikamano wetu kwa faida ya usalama wetu sote. Kama kwamba hiyo haitoshi, maafa hayakutosha, makusudi ya ubaya ubaya, makundi ya ubaya ubaya, mbwa mwitu na simba mkali yalithubutu kufanya vurugu za aina hiyo wakisaidiwa na wafuasi wa chama cha upinzani tarehe 17 Oktoba mwaka 2012.
Ilipelekea kuchomwa moto maskani kadhaa za CCM ikiwemo ya Kisonge, Mwembeladu Taxi Stand na duka lake, tawi la CCM Mwendapole, kuvunjwa kabisa tawi la CCM Kilimahewa Juu. Wimbi hili la vurugu ambalo limeandaliwa kijasusi limevamia mchana chuo binafsi kiliopo Mwembeladu na kuvunjwa vunjwa kompyuta, mabati, milango, madirisha na vioo, meza na viti, vyote hivyo vimekuwa nyanga nyanga. Mali iliyoathirika ni mamilioni ya mali hapa yamepotea. Ajira kwa walimu wa Kizanzibari na masomo ya taaluma kwa watoto wetu wanyonge yote yameondoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, vurugu hizo ziliandaliwa kwa msaada wa chama cha CUF ili mudu kuchafua usalama wa nchi bila kujali maridhiano ya CCM na CUF hadi kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Uamsho katika nyakati tofauti walikutana na makamu wa kwanza wa rais, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF zaidi ya mara mbili hapo Maisara na baadaye Mbweni anakoishi, nyumba yenye fahari baada ya kuondoka Maisara, na anatumia fedha nyingi bila ya kujali fedha hizo za wavuja jasho. Hivyo inadhihirisha kwamba Uamsho ina mkono wake Maalim Seif, na kwamba sababu hiyo alipinga ndani ya kikao cha Baraza la Mapinduzi kufuata kwa kusema kwa hatua hiyo ya serikali itavuruga amani na kuvunjwa amani, jambo ambalo sio sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia matamko hayo ya kutisha, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amerudia kutoa tamko rasmi la serikali siku ya Ijumaa tarehe 26 Oktoba mwaka 2012 mbele ya Baraza la Eid el-Haji kwa kukemea na kulaani vikali. Mheshimiwa Rais alidhihirisha na kutopendekezwa kwake kwa vurugu hizo na akaahidi kumshughulikia ipasavyo mtu yoyote atakayevunja sheria, amani na utulivu wa nchi hii. Akawasihi tena wananchi wenye nia ya kufanya fujo na vurugu waache kujiingiza kwenye vitendo hivyo vibaya, kwani kufanya vitendo hivyo ni kufanya kosa kwa mujibu wa sheria, na serikali haitalivumilia hilo, kwani ina wajibu wa kusimamia sheria na kuwalinda wananchi wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hatua mbalimbali za vyombo vya ulinzi na usalama kutekeleza wajibu wao sambamba na agizo la Mheshimiwa Rais la kudhibiti vurugu tulizozieleza hapo juu, kulinda maisha, mali za serikali, Mheshimiwa Rais wetu alipata nafasi mbele ya Baraza la Eid el-Haji na kupongeza jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanayofanya katika kulinda amani ya nchi yetu. Aidha, Mheshimiwa Rais alitoa pole kwa wananchi wote waliopoteza mali zao na kupata athari ya aina yoyote ile kutokana na fujo na vurugu hizo zilizosababishwa kwa asilimia na kikundi hichi cha Muamsho. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kushangaza na kutuweka vinywa wazi ni kusikia kauli potofu na zilizotolewa tofauti kabisa na ile ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 9 Agosti 2012 na tarehe 26 Oktoba 2012 kwenye Baraza la Idi, kutolewa na makamu wa kwanza wa rais, katibu mkuu wa chama cha CUF, kulalamika na kupinga hadharani hatua za vyombo vya ulinzi na usalama na kudhibiti vurugu, mauaji na uharibifu wa mali za wananchi, hata pale hali ya nchi ilipofikia kuwa mbaya sana katika mitaa yetu. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais amethubutu kuvishutumu vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi kwamba hawana taaluma stahiki ya kupambana na vurugu za watu. Uamsho Mbwa mwitu na ubaya ubaya chini ya misingi ya haki za binadamu. Hivyo akaomba ujumbe wa UNDP uliomtembelea ofisini kwake Migombani kufadhili mafunzo hayo. Tunamwambia kuwa mafunzo wanayo polisi na ndiyo wanayomlinda na kumuongoza kwa ving'ora barabarani, au alikataa hilo? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachotaka kujibu kutoka kwake Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Maalim Seif na wapambe wake, kaimu naibu katibu mkuu wa CUF Bwana Bimani atueleze tokea Maalim Seif kuukwa umakamu wa rais analindwa na vyombo gani vya usalama? Walinzi hao wanatoka wapi? Kama sio polisi ni nani wengine? Analindwa na polisi hao hao. Pili, yeye ameona chanzo cha vurugu na kuwajua A to Z wanavuruga, wamechukua hatua gani ya tahadhari kiushauri serikali ya umoja wa kitaifa ambayo yeye ni mdau wake mkuu aliyekula yamini kuilinda katiba ya Zanzibar na ya Tanzania ipasavyo na kuahidi hadharani atamshauri rais wa Zanzibar kwa moyo thabiti, hekima na uadilifu, na kwamba hatotoa siri za serikali. Hivi yeye anataka tumueleweje leo pale anapokwenda kinyume na kiapo chake cha utiifu wa rais? Wakati huo huo anang'ang'ania umakamu wa rais, basi ajiuzulu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana CCM na wananchi kwa ujumla, wazalendo na wapenda amani wote, tunasema na kuamini yafuatayo. Moja, tunamuunga mkono na tunaungana naye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Ali Mohamed Shein kwa hotuba aliyoitoa mbele ya Baraza la Eid al-Fitr tarehe 19/10/2012 na ile ya Baraza la Eid al-Haji ya tarehe 26/10/2012 kwa 100%. Mbili, tunaungana na Mheshimiwa Rais wetu katika kupongeza vyombo vya ulinzi na usalama vikiwemo polisi, KMKM, KVZ, JKU, Zimamoto na vyuo vya mafunzo.